Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Niko Masaki The Superdome ambapo inafanyika harusi ya mwanadada Hamisa Mobetto na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Azizi Ki, namba 10 huyu. Lakini hapa nimekutana na bodyguard wa Hamisa Mobetto. Tunazungumza mengi ambayo huyafahamu. Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Jina langu halali ni Dennis Boniface Biraza, jina la kisanaa Zero Black Stone.
Sababu ni mtu wake wa karibu kabisa. Wakati Hamisa anaanza mahusiano na Azizi Ki, kivyovyote utakuwa unaona, kwa sababu kila eneo analokuwepo na wewe ulikuwepo, labda kama alikuwa anakushirikisha katika kuzungumza kwamba bwana, mimi nataka niingie kwenye ndoa, ilikuwaje?
Kuna baadhi ya vitu kuvizungumzia kama hivyo kwa mimi inakuwa ni vigumu yani, sababu siwezi kuingilia mazungumzo ambayo wao wanazungumza, lakini mimi napata pati yangu, yeye anapata pati yake, ila kama nikishirikishwa basi najua, lakini siwezi kuvizungumza kwenye media.
Labda ikuambia kikubwa bwana, yale uliokuwa unayaona matukio tukiwa unaenda sehemu fulani na tukakutana na Azizi Ki, bwana, kesho ndio siku ya kutoa mali, upande wako ulipokeaje?
Nilipokea fresh sababu kwamba kama nilikuwa na wagada tajiri wa kama nilikuwa na Hamisa, sasa nitakuwa na tajiri tena mwingine, nitakuwa na Azizi Ki tena. Kwa maana ni kwa upande mimi kwa mimi nafurahi kwamba leo nitakuwa na Hamisa, kesho nitakuwa na Azizi Ki. Kwangu mimi na enjoy.
Kwa hiyo kutokana na maelekezo tu ya bosi wako, bwana, leo utamlinda mume.
Mmoja ya kazi. Mimi niko light kabisa. Yaani mimi nafurahi sababu nimeongezewa kitu fulani kwangu mimi.
Kwa hiyo Azizi anaweza kuambia bwana, hakikisha mke wangu azungumzi na mtu yoyote leo.
Lazima sababu kama mlinzi wake mimi napokea order tu. Leo asitoke, leo atoke. Leo tufanye hivi, fanya hivi, it's okay.
Leo asitoke, atoki Azizi.
Haya, kauli ya boss kaongea bwana. Ile ni mke wa mtu saizi. Yeah.
Leo ndo harusi na inafanyika hapa Superdome. Kwa upande wako labda umejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa mabosi wako, sasa washakuwa mabosi wako Azizi Ki pamoja na Hamisa, wote mabosi zako, kuhakikisha kwamba watafurahi na wataondoka kwa amani?
Sasa ni kama unavyoona, kwanza hata getini pale ungeamba jinsi alivyo, vijana wamejipanga na ulinzi uko 5-5, hali ya salama imezingatiwa. Tungoje kushuhudia yale ambayo yatakayojiri baadaye. Ila hali iko shwari kabisa.
Turudi nyuma kidogo, kwa sababu umefanya kazi na Hamisa Mobetto kwa muda mrefu sana, na natamani kujua kwamba kufanya naye kazi Hamisa ni bosi wa namna gani kwa upande wako?
Kwangu mimi nashukuru ni bosi mmoja ambaye yuko peace sana. Na nje tu ya yeye, hata wazazi wake, hata familia yake ambayo inamzunguka, na watu ambao naishi nao vizuri sana. Hilo nalishukuru sana. Yaani hata mimi nilikuwa na shida nje tu ya kuwa siku hiyo nina kazi, huwa namcheki, tunakaa tunazungumza, ananishauri na mimi namshauri kama kaka, sababu nje ya kazi yeye ni kama dada na mimi kama kaka. Kwa hiyo nashukuru Mungu tuko sawa.
Na vipi mama yake, mna ukaribu kiasi gani na mkiwa mnazungumza na mama yake kuhusiana na kumlinda mtoto wake, labda anakuambiaga nini mama yake na Hamisa Mobetto?
Maana ile mimi kwangu namchukulia kama mama. Kwa hiyo ninapokuwa na shida ya mama naongea naye kama mama. Na hana shida kwangu mimi. Labda ningekuwa na shida mpaka leo angekuwa kashazungumza, sababu sijaanza na Hamisa leo. Hii miaka mingi sana toka 2005 tu kama hicho.
Hili lilikujaje mpaka ukaingia kwenye ajira ya kumlinda Hamisa Mobetto?
Okay, dili ilikuja kwamba ni unajua sisi ni binadamu na Mungu akishapanga jambo kwamba wewe utakuwa hivi unakuwa hivi. Nikutana naye kulikuwa na show moja hivi, ilikuwa nadhani Movie Peak pale. Na nilimpa huduma moja ambayo aliipenda kweli. Tulianzia pale. Sikupelekwa na mtu. Yeye mwenyewe aliona tu kazi yangu, tukafanya kazi mpaka leo tuko naye, na maana shida yani katika kazi mwaminifu tu.
Umeaminika sana na unaonekana kwamba Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao wanakupenda kwa maana ya huduma ambayo unampa, kazi yako nzuri, na unaonekana kwamba ni bodyguard ambaye hauna maneno mengi. Ni vitu gani hasa huwa unazingatia unapokuwa kazini kuhakikisha kwamba bosi wako achukizwi na huduma yako?
Ni kwamba kabla ya kuanza kazi huwa unapokea maelekezo ya bosi kwamba siku ya leo nataka tufanye 1 2 3. Kwa hiyo nikifanya vile ambavyo anataka, yeye huwa anafurahi zaidi. Cha kwanza napenda niwe smart kama unavyoniona. Unajua ukimlinda msanii au mtu kama Hamisa Mobetto, kwanza uwe smart, uwe mkweli, unawahi kazini kwa muda ambao unatakiwa. Nadhani unaona jinsi nilivyo, niko smart. Kwa hiyo ni tajiri ambaye anazingatia yani.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu halali ni Dennis Boniface Biraza, jina la kisanaa Zero Black Stone.
Bwana Zero Black Stone bodyguard huyu hapa ndio bodyguard wa Hamisa Mobetto. Amezungumza mengi, tuendelee kusubiri. Mimi nitakuja kuwa naye kwenye bonge moja la exclusive interview soon baada ya harusi hii kupita. Naitwa Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.